Yamkini safari hii nitakuwa ni mwalimu zaidi kuliko uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu somo linahitaji usikivu na umakini wa hali ya juu, na tutatembea na hili somo ndani ya siku 4 ambazo tutakuwepo mahali hapa. Somo nimelipa kichwa kinasema, zijue tabia zinazoweza kukukwamisha katika maisha. Zijue tabia zinazoweza kukukwamisha katika maisha. Nimejitahidi kufurukuta kwa kila hali kutafuta somo jingine kwa ajili ya Mpwapwa, lakini Mungu amenikamatia hapo. Ni somo ambalo tumeanza nalo mwaka, hata tulipotoka Iringa ni kitu ambacho tulikuwa tukijifunza cha tabia, lakini nadhani huku Mpwapwa nitakifunua kwa undani zaidi tofauti na tulivyokula Iringa. Bwana Yesu asifiwe. Zijue tabia zinazoweza kukukwamisha katika maisha. Naamini ninaongea na watu waliookoka, tupungiane mikono. Haleluya. Naamini ninaongea na watu ambao wamemfanya Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, si ndio? Sasa hawa watu ambao wameokolewa wanazo tabia ambazo zinakuwa ni makwazo ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ziko tabia ambazo zinazuia vitu kufanikiwa katika maisha yao. Sijajua fundi mitambo, ninapata shida. Leo hiyo kelele inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tabia ni nini? Uandike. Tabia ni jambo analolifanya mtu kwa kujirudia. Ni jambo analolifanya mtu kujirudia rudia. Linaweza hilo jambo likawa ni jambo jema au ni jambo baya. Ni jambo analolifanya mtu kwa kujirudia rudia. Linaweza likawa jema au ikawa baya. Jambo lolote unalolifanya kwa kujirudia huitwa tabia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya pili nikaita neno tabia ni mwenendo wa mtu. Ni mwenendo wa mtu. Fungua na mimi kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Nataka hicho kipengele cha kwanza. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Anaposema mwenendo, anamaanisha ya kwamba tuwe na tabia nzuri kati ya mataifa. Hapa tunaona kwamba Paulo alikuwa akiongea na hili kanisa la kipindi hicho ya kwamba anataka watu waliookoka wawe na tabia nzuri machoni pa mataifa. Kwa nini wawe na tabia nzuri machoni pa mataifa? Kwa sababu watu tuliokombolewa ndio tutakao kuwa chachu kwa wale watu ambao hawajaokoka, ndio tutakao kuwa chachu kwa wale watu ambao hawajamjua Kristo. Sasa ili tuwe chachu ni lazima tuwe na tabia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ninayoisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 13 anatuambia kwamba ninyi ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni nuru. Mathayo 5. Mstari wa 13 ameanza kwa kusema ninyi ni chumvi. Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiharibika, ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni chumvi ya dunia. Unapoambiwa wewe ni chumvi, haimaanishi chumvi ya jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Unapoambiwa wewe ni chumvi, anamaanisha tabia zako. Sasa unaambiwa hii chumvi ikiharibika itatia nini? Itatiwa nini hata ikolee? Tunajua kazi ya chumvi, watu wa Mungu. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha ndani ya chakula, si ndio? Kwa hiyo ina maana sisi tuliookoka tunatakiwa kuleta ladha kwa watu wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ameokoka anakuwa na kiburi na jeuri zaidi hata ya yule mtu ambaye hajamjua Yesu. Sasa sisi tumeambiwa ni chumvi. Kama ni chumvi, tunatakiwa kuleta ladha mahali ambapo hapana ladha. Lakini sasa hivi ndani ya kanisa asilimia kubwa ya watu imekuwa ni chumvi iliyoharibika ambayo haina ladha. Tumeshindwa kuhurumiana, tumeshindwa kubebeana mizigo, tumeshindwa kuombeana, tumeshindwa kuchukuliana, tumeshindwa kusameheana, tumeshindwa kupendana. Kwa sababu gani? Tumeharibika. Ni chumvi ambayo imeharibika. Hii chumvi ikiharibika itatiwa nini? Hata ikolee itatiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa ni chachu mbaya ndani ya kanisa, tumekuwa ni chachu mbaya ndani ya jamii. Zamani kanisa lilikuwa ni mahali pa makimbilio, lakini sasa hivi kanisa limekuwa wakati mwingine ni mahali ambapo mtu anasema niende nikaonane na mama yule, bora nikae nyumbani. Mwenendo, tabia. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuzungumze na watu ambao wameokoka, wazitambue tabia zao jinsi zilivyo, na kwa nini wamekwama, na kwa nini wameshindwa kwenda mbele, kwa nini wameshindwa kuchanua, kwa nini wameshindwa kuwa na mafanikio. Tabia. Tunataka tudili na tabia mwaka wa 2019. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu Mathayo hiyo hiyo sura ya 5 anasema hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Tunapoambiwa sisi ni nuru, sio ishu ya kuwa mweupe. Nataka unipe sikio lako vizuri. Sio ishu ya kuwa mweupe. Kwa sababu sometimes tunapaka mikorogo ili tuonekane ni nuru. Hatupaki mikorogo ili tuwe nuru, unapaka mikorogo ili tu kubadilisha rangi yako. Biblia inaposema wewe ni nuru, inamaanisha ya kwamba matendo yako, tabia yako, mwenendo wako unatazamikaje machoni pa watu? Mtaani kwako unatambulikanaje? Kuna watu waliookoka lakini mtaani wanatambulikana kama haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chombo cha habari. Wanafahamika kama chombo cha habari, lakini ameokoka. Mtaani, kanisani ameokoka. Ukienda mtaani anakoishi unaambiwa hiki ndio chombo cha habari cha mtaa, jinsi anavyoupepeta mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ameokoka, yuko vizuri sana. Akienda mtaani ni mchawi namba 1. Tabia. Tabia. Unapoambiwa uwe nuru, unatakiwa uwe na mwenendo mzuri. Tito tunayoisoma ambayo tumeisimamia inatuambia tuwe na mwenendo wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na mwenendo wa utakatifu. Sasa hivi hatupati shida watu kuokoka. Kila mtu sasa hivi ni mlokole. Kila mtu ameokoka. Shida iko kwenye tabia.
Yesu asifiwe. Naamini alikuwa ni mwanaume mmoja handsome, ana muonekano mzuri. Hata picha tunazoonyeshwa jamani, hatuoni kama ni mtu lidudu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu gani kilikuwa kikiwavuta kwa Yesu? Tabia ya Yesu. Tabia ya Yesu. Yesu hata kama alikuwa akiponya wagonjwa, lakini angekuwa na tabia mbaya katikati ya jamii, watu wasingemfuata. Yesu hata kama angekuwa alifufua wafu, lakini tabia yake ni mbaya katikati ya jamii, watu wasingemfuata. Unanung'unika usiku na mchana, watu wamekutenga. Haujatengwa isipokuwa una tabia mbaya. Watu wanalalamika nina roho ya kukataliwa. Hakunaga roho ya kukataliwa. Tabia. Nani atakusogelea na tabia ulionayo? Nani atakusogelea na tabia ulionayo? Nani atakufuata na tabia ulionayo? Ndani ya siku 4 nataka tuzijue tabia zinazotukwamisha ndani ya maisha. Kuna vitu vingi tumekwama. Unaomba havitoki, unaomba havitoki, unafunga havitoki, unakesha havitoki. Ishu sio kuomba, badilika tabia. Nasema badilika tabia. Ishu sio maombi, ishu ni kubadilika tabia. Ubarikiwe na Bwana. Badilika tabia, alafu tuone haya maisha yako kama hayatakuwa na mafanikio. Haleluya. Tabia zinazokukwamisha. Sitaki kuendelea mbele sana huko kwa sababu viko vipengele vyake. Ziko aina mbili za tabia. Aina mbili za tabia. Tuna tabia za rohoni na kuna tabia za mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa akituumba alikuwa anajiumba mwenyewe. Nipe vizuri sikio lako. Alikuwa akijiumba mwenyewe. Hebu sema mimi ni Mungu mdogo. Tamka tena, mimi ni Mungu mdogo. Yaani hapa mimi nimesimama mbele ni Mungu mdogo. Ndivyo ninavyotambulikana. Yaani ndivyo baba yangu aliyeniumba anavyonijua. Unaweza ukanijua Betty, lakini mimi ni Mungu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa Mungu akijiumba mwenyewe, ina maana vitu vyote vilivyoko ndani yake alikuwa akiviachilia ndani yetu. Nimekaa na miungu midogo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilipo ninasema na miungu midogo. Sasa miungu midogo ina maana hawa ni watoto wane, haleluya, wane nani? Baba. Sasa kama watoto wanaye baba, lazima kuna vitu wamerithishwa na baba yao. Umerithishwa kitu gani? Tunaposema ziko aina mbili za tabia, tabia ya rohoni na tabia ya mwilini. Tulipokuwa tukiumbwa, tulikuwa tunarithishwa tabia za uungu. Tabia za uungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio tabia za rohoni. Tulipovalishwa sasa mwili, si unajua mtu ni roho? Si unaelewa mtu ni roho? Anayo nafsi inaketi ndani ya mwili. Si unaelewa? Sasa wakati ile roho ikiumbwa ya Betty, ilikuwa inarithishwa tabia za uungu ambazo ndio tabia za rohoni. Betty alipokuwa akija sasa duniani kuvaa mwili wa Betty kufanya kazi, akazaliwa na tabia za mwilini. Mmenielewa? Mimi ni roho. Mungu alipomkusudia Betty, alikuwa amekusudia tabia za rohoni ndani yake. Lakini ili Betty aweze kuja kufanya kazi duniani, lazima uvae mwili. Na immediately tunapovaa mwili kwenye matumbo ya mama zetu au kwenye viuno vya baba zetu, tu automatically unarithishwa Sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni. Unaweza ukanielewa ninavyosema kuna aina mbili za tabia, eh? Sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Tabia za mwilini ni utoto. Ndivyo Paulo anavyosema hapa, ni utoto. Na watu wengi wameshindwa kuzungumza na wewe kwa namna ya tabia za rohoni kwa sababu bado hujakuwa. Sema amina. Unaweza ukawa na miaka 60 lakini wewe ni mtoto bado. Napozungumza kwa habari ya mambo ya rohoni. Unaweza ukawa na miaka 50 ukawa bado ni mtoto. Lakini unaweza ukawa na miaka 20 lakini ni mtu mzima. Inategemeana na jinsi ambavyo umeamua kuwa. Unaweza ukawa na miaka 10 lakini ukawa ni mtu mzima rohoni. Nilikuwa nasoma kitabu cha Wafalme, Yosia aliweza kutawala akiwa na miaka 8. Alikuwa tayari amekuwa ni mtu mzima rohoni, na unaambiwa Yosia alimpendeza sana Mungu. Alimpendeza sana Mungu katika uongozi wake. Sasa Paulo analiambia kanisa la Korinto, sikuweza kusema nanyi kama watu wa tabia za rohoni, nalisema nanyi kama watoto wachanga wenye tabia za mwilini. Kwa nini? Anasema kwenu kumekuwa na fitina. Kumekuwa na fitina. Hapa chini anasema nalionyeshwa maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza bado. Kipo chakula kingi tunakipata ni uji, sio chakula kizito, kwa sababu sisi bado hatujakuwa, ni watoto wachanga. Kwa nini umeokoka una miaka 20 kwenye wokovu na kunywa uji mpaka leo? Nataka watu wa Mpwapwa tuwe tunajiuliza, ni chakula gani tunachokuja kulishwa? Hata na watumishi wanaotoka maeneo mbalimbali, mkiona chakula ni kile kile, ni kile kile, mjua katika ulimwengu wa roho bado watoto wachanga. Mungu hawezi kumpa mtumishi chakula kigumu akampa makande wakati anaenda kusema na watoto wachanga. Kaa chini watu wa Mpwapwa, mjiulize, injili inayokuja mahali hapa ni chakula cha watu wazima au ni uji? Au tunanyweshwa maziwa kila siku, tunanyweshwa maziwa? Kuna namna mtu ukiokoka lazima unajua ya kwamba saizi inakuwa. Kuna namna mtu ukiokoka lazima unajua hivi nilikuwa natambaa, saizi natembea. Labda wewe ujifanyie tathmini. Lakini kama unajifanyia tathmini, unajijua. Na kuna mambo umeshindwa kuambiwa kwa sababu wewe ni mtoto bado, bado ni mtoto. Hakuna mtu aliyeweza kukuamini, huwa tuamini watoto. Mtoto huwezi ukamwamini, mtoto utamwambia usiende kumwambia jirani, atatoka atasema mama ameniambia nisile kwako. Kwa sababu ni mtoto. Lakini mtu mzima ukimwambia una uhakika ya kwamba hataenda kusema kwa sababu ni mtu mzima. Ziko tabia za rohoni na tabia za mwilini. Shida kubwa tulionayo ni tabia za mwilini. Sitaki tuzizungumzie tabia za rohoni, nataka tuzizungumzie tabia za mwilini ambazo zinawafanyaga wachungaji washindwe wakati mwingine hata kusimama kuhubiri kwa ajili ya tabia za washirika wao, ambazo huwa zinawafanya wachungaji wakati mwingine waache kazi ya uchungaji kwa ajili ya tabia ya kondoo walizonazo. Hizo ndio nataka tudili nazo kwa sehemu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Utasema kwani alikuwa anamwombea? Wanaita nini? Mpango kando, mchepuko wake. Alafu ukute mchungaji amekuwa na mzigo, ameomba, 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 alafu akaja kusikia neno kama hilo, anajisikiaje mchungaji? Mnamkatisha tamaa mchungaji. Hizi ndio tabia tunazotaka tudili nazo ndani ya siku 4 katika mji wa Mpwapwa. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Nimeandika pointi. Ukiwa na tabia ya rohoni utazungumzishwa vitu vya rohoni, na ukiwa na tabia ya mwilini utazungumzishwa vitu vya mwilini. Niambieni watu wa Mpwapwa, unazungumzishwa vitu gani? Toka ukiamka asubuhi mpaka inapofika jioni unazungumzishwa vitu gani? Ukishaona kila mtu anayekuja anakuambia vitu vya mwilini, mwilini, vya mwilini, mwilini, ndivyo ulivyo. Unaelekeana na vile vitu unavyoshirikishwa. Mtu aliyeko rohoni hawezi akatoka mtu alikotoka akamvaa akaanza kumwambia mambo ya mwilini. Never ever, haiwezekani kabisa, kwa sababu anajua huyu mlokole kazi yake ni kusoma neno, kazi yake ni kuomba, kazi yake ni kufunga. Nikienda kumpelekea umbea huyu atanitoa baruti. Haleluya! Unaletewa umbea kwa sababu wewe ni wa tabia za mwilini. Unanisikia? Unaletewa umbea kwa sababu tabia zako ni za mwilini. Watu wenye tabia za rohoni tukikutana, hivi mtumishi, umewezaje wewe kufunga siku 40? Hebu nipe siri za kufunga siku 40. Unaanzaje mpaka unaweza kufunga siku 40? Anakuambia mtumishi, unaanza kidogo kidogo. Nilianzaga kufunga siku 3 kwanza. Nilivyomaliza siku 3 nikaenda siku 7. Nilivyomaliza siku 7 nikajikuta naenda 21. Leo hii nimefika 40. Ndio mazungumzo ya watu wenye tabia za rohoni. Watu wenye tabia za rohoni wakikutana, kambi safari tunafanya wapi? Watu wenye tabia za rohoni wakikutana, fulani anaumwa, lile pepo linamsumbua sana, tutumie njia gani kuomba naye? Watu wenye tabia za mwilini wakikutana, sikia hivi vitu, utambulisho upo. Yaani utambulisho upo. Hivi umemuona? Tukazanage kuomba. Hawa mtoto mwenzangu, si yule mama mtoto wake yule amemzalia nyumbani, ana mimba. Yaani ana mimba nakwambia, afu yule mama uwaga anaomba. Sijui sasa kama maombi na mtoto kuzalia nyumbani vinahusiana wapi? Vinahusiana wapi? Mume wake na mtumishi amefumaniwa. Watu ni tabia za mwilini. Na wauliza swali tena, discussion za watu huwa zinawaongezea kitu gani kama sio kuwapunguzia? Kuna watu ni walokole lakini wako kama kinyonga. Unakaa naye mnaongea vizuri, wote mnaongea vizuri na yeye amesapoti. Mkiachana naenda kwa yule mtu mlikuwa mnamdiscuss. Yaani fulani amesema 1 2 3, wewe nilikuwa naongea peke yangu. Nilikuwa naongea peke yangu. Mtu mwenye ufahamu sahihi mfokee hata huyo anayekuletea taarifa, kwa sababu naye ni mmoja wapo wa watu waliokuwa wakikusema. Alikuwa haongei na mawe.
Amen. Sema tusipone.
Kinyonga. Unageuka rangi. Sikia, wewe ni mlokole lakini ambaye umetobolewa pacha. Ndio maana maisha yako hayachanui.
Nimezigawanya tabia kwenye vipengele vitatu. Kuna tabia za kurithi. Leo ni introduction. Kesho tutaanza kunyambua moja moja. Tabia ya pili inatokana na makuzi na malezi. Na tabia ya tatu inatokana na mazingira unayoishi. Tabia za kurithi ndio zile ninazokuambia kwamba unapoingia tu kwenye kiuno cha baba au kwenye tumbo la mama, kuna vitu tunaanza kurithishwa na wazazi wetu kabla hatujaja hata duniani. Unakubaliana na mimi? Zaburi ya 58 tunaambiwa ya kwamba watu hawa walisemezana uongo wakiwa wangali wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Walijifunza uongo kabla hawajaja duniani. Ndio maana usipate shida na watu wengine ambao ni waongo sana. Yaani yeye chuo chake kilikuwa kwenye tumbo la mama. Ndio kilikuwa chuo chake, tumbo la mama. Mama ukiwa mjamzito, chunga maisha. Ndio maana walikuwa manabii wakizaliwa, malaika anaenda kuwatahadharisha mama zao. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alipokuwa anazaliwa, malaika alienda kwa mama Samsoni akamwambia usitumie aina yoyote ya kileo, kwa sababu mtoto unayemzaa ni mnadhiri wa Mungu. Sasa angalieni tunavyobeba mimba alafu tunaishia kwenye vilabu vya pombe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ambavyo wewe ni mjamzito alafu unaenda huko kwenye madangulo. Tazama mtoto mzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema safari hii takuwa mwalimu zaidi kuliko mwinjilisti. Kuna namna Mungu anataka kuliponya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama mjamzito, badala ya kukaa nyumbani kutulia kuamia kilichoko tumboni, maana ya maisha tunatakiwa kuatamia vilivyoko ndani. Unatoka unaenda kupiga ubia kule, unaenda kwenye disco, umevaa kimini, katoto kanajifunza kuvaa vichupi wakati bado yuko tumboni. Anajua maisha ni kuvaa vipedo, ni kuvaa vipensi. Maisha ni kuvaa vinguo vifupi. Hizi ndio tabia za kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajazaliwa mtoto anajikuta ya kwamba kuna vitu amerithi kutoka kwenye tumbo la mama yake. Mama ukiwa mchoyo sana wakati wa ujauzito utazaa mtoto pili. Utazaa mtoto mchoyo kipeo cha pili. Wageni wanakuja, unaficha chakula ndani, huku umebeba mtoto tumboni. Mtoto anachukua tu zile tabia, anajua ndio maisha ya duniani, uchoyo. Alafu baadaye unaanza kulalamika wakati mtoto ameshakuwa sasa hakupi wewe pesa. Huyu mtoto jamani, kwa nini hanitunzi? Atakutunzaje wakati ulikuwa mchoyo akiwa tumboni? Atakutunzaje? Mtoto huyu anashindwa kuninunulia hata kilo ya sukari wakati yuko tumboni. Wewe mbona ulikuwa unanyima watu chakula? Ulikuwa unanyima watu chakula. Mtoto kajifunza tabia za kurithi. Na mbaya zaidi, kama mtoto huyu hakuwahi kuokoka, yale matabia yanamng'ang'ania mpaka atakapokuja kukombolewa. Kwa sababu tukiokoka tunajua ya kale yote yamefanyaje? Yamepita. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo wewe ukishaokoka, yale matabia yote yanaondoka. Ishu sasa ni maisha baada ya kuokoka. Ni maisha baada ya kuokoka. Kwa sababu hivi vitu vinatokaga kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Hizo ni tabia za kurithi. Watoto wanarithishwa na wazazi. Kuna tabia nyingine, kwa mfano tuchukulie watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa. Nipe sikio lako vizuri. Mtoto anayezaliwa nje ya ndoa amezaliwa hatiani. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja kukua na kutambua kosa la baba yake, kosa la mama yake, huyu mtoto anatakiwa kuingia kwenye toba. Halo? Atakapoingia kwenye toba, ataanza kujitenga na ile roho na ile tabia ambayo alikuwa nayo mzazi wake.
Mtoto wangu wa kwanza ni mchunguzi mno kiasi kwamba nikapiga simu kwa mtu mmoja nikasema sijawahi kukutana na mtoto mwenye maswali magumu kama huyu. Anatafiti, anapekenyua, kuna vitu anataka kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Kristo amesema tujifunze kwake, Yesu anataka tumpekenyue, anataka tumchunguze, anataka tumdadisi, tabia zake ni zipi, mwenendo wake ni upi. Sasa badala ya kujifunga nira pamoja na Kristo, tunaielewa nira? Tunaielewa nira? Nira ni kile kitu ambacho huku kuna ng'ombe wanaolima wanakuwa wawili hapa, si ndio? Sasa kile kitu wanachofungiwa shingoni, ile ndio nira. Yesu anasema njoo ujifunge nira kwangu. Hujifungi nira kwa Yesu, unaenda kujifunza nira kwa Beti. Nitakulemea wewe, nitautesa moyo wako, kwa sababu wewe hutakiwi kuja kujifunza kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza kwa sababu tunapeana neno la Kristo, lakini kwa habari ya maisha, jifunze kwa Yesu, jifunze kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishaokoka pale, zile tabia zile ambazo mama yako alikuwa nazo na kuzaliwa nje ya ndoa zinaondoka. Sasa wewe ambatana na Yesu. Yesu ataanza kukufundisha kama mtoto wa nini, unatakiwa uishi vipi, unatakiwa utembee vipi, alafu baadaye utajiona ya kwamba ni mtoto mzuri na hauwezi kurudia kosa alilofanya mama yako. Halo? Hicho kifungo kinaendelea ndani yake. Lazima watatokea watu watakao kuja kukifanya kile mama yake alikifanya. Alafu baadaye unaanza kusema jamani, mume wangu ameniolea mke wa pili, ameniolea mke wa tatu, mke wa nne. Rudi nyuma, chunguza historia. Sio wote, lakini asilimia kubwa. Ndio maana tunatakiwa tujifunze mambo ya tabia ili tuweze kujua ni vitu gani vinatukwamisha, vitu gani vinatukwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ziko hizo tabia za malezi, namna unavyolea. Biblia inakwambia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 22:5. Namna unavyomlea mtoto ndivyo anavyokuwa. Ukimlea mtoto kimjini mjini, atakuwa kimjini mjini. Umenielewa? Ukimlea mtoto kimayai mayai, atakuwa kimayai mayai. Unalea watoto wako, alafu wewe mwanamke unamjibu mume wako ambaye ni baba wa watoto wako mbele ya watoto na wanasikia, na unategemea kwamba huyu mtoto aende kuwa mke mwema kwa mume wake. Inakuwaje? Alichokiona kwa mama ndicho atakachoenda kukifanya kwenye ndoa yake. Mama, uwe makini. Ugomvi wa baba na mama unaishia chumbani, sio kwamba huwa wagombani. Hakuna ndoa ambayo ni tambarare tu. Sijawahi, haipo, haipo. Nimekataa, haipo. Kwa nini nakwambia haipo? Toka tunazaliwa tunasikia mama zetu Mtoto anasikia. Kuna wamama wengine ni mabao sana, mkunja ngumi mume wake. Mtoto anaona, mtoto anataka kuamulia ugomvi wa baba na mama. Mama mtoto anaolewa, baada ya wiki anarudishwa nyumbani. Unauliza, jamani, nini mkwe wangu? Anasema fundisha kwanza mtoto wako ndio umrudishe kwako. Tabia zinazotokana na malezi. Kila unachokifanya ukiwa na watoto, wanachukua kila kitu, wanaiga kila kitu. Naona mimi kwa binti yangu anafuatilia na kuiga kila kitu ninachokifanya. Kila anachokifanya anafuatilia, anaangalia. Nikivaa kitenge unakuta na kenyewe kanachukua kitenge kanavaa kitenge. Naambia wewe chunga maisha, bado msichana, hutakiwi kuvaa kitenge. Haleluya. Shida nyingine nimeipata kwa kijana wa kiume. Baba yake alikuwa na tabia sana ya kujifunga taulo, alafu anatoka anaenda jikoni, anatoka anaenda sebuleni asubuhi. Jamani, mtoto ameiga kila kitu. Nikamwambia kijana, usinivalie taulo. Ameiga, aliona baba anavyofanya. Kwa hiyo kile kitu unachokifanya baba na mama uliyeko hapa, watoto wanaiga kama kilivyo. Baba ukiwa ni mtu mwenye mikwala mingi, yaani jiandae mkwe wako wa kike kuja kunung'unika kwako kwa jinsi atakavyokuwa akipigwa mkwala na mtoto wako. Wewe kila wakati unakuomba tu, hamna muda unaongea vizuri na mke wako. Baba vipi wewe? Kwani inakuwaje? Utokee muda mnaongea vizuri mbele za watoto. Huyu mtoto wa kiume akitoka ataenda kumpetipeti mke wake, ataenda kumfurahia mke wake, atampa lugha nzuri mke wake. Wewe baba, mchezo wewe vibaya. Wewe ni vipi? Mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa. Na wapo hongera wa mama mnaotembea na watoto wenu kanisani. Kitoto cha hivyo kikifika nyumbani kinachukua mwiko, kinaeti kama maiki. Kinaanza Yesu asifiwe. Yaani ndivyo kitakuwa hivyo, kitanyanyuka hivyo. Anapokuja kuwa mtu mzima, utumishi uko ndani yake, kwa sababu alikuwa akiona wazazi wakienda kanisani. Haleluya. Mama unaenda kanisani unaacha mtoto nyumbani. Nisikie kwa makini sana. Mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Aka katoto kasumbufu kweli, yani nikienda nako kanisani kananisumbua. Acha asumbuke kwenye nyumba ya baba yake. Yaani acha huyu mtoto awe msumbufu madhabahuni kwa Bwana, kwa sababu ni heri awe msumbufu madhabahuni kuliko kuwa msumbufu kwa duniani. Baadaye atakuja kuwa teso kwenye maisha yako huyo mtoto. Acha awe msumbufu kanisani. Unapata shida gani? Ndio maana tunawekewaga viti kule nyuma vya wamama wenye watoto. Ili katoto kakisumbua, anatoka tu mara moja pale nje, ananyonyesha na kitandani. Mtoto huyu mnamwona ni mdogo sana, lakini roho yake inapokea kila tunachokifanya. Akifika nyumbani, mimi binti yangu nikilala siku nimechoka, ananiamsha, mama, hatujaomba. Na unakuwa umechoka kweli kweli. Mama, haujaomba. Unamwambia ah, basi omba. Omba. Hapana, ukiomba wewe ndio Mungu anakusikia. Dilunga atakuwa anakumbuka wakati tunaondoka juzi nyumbani, jana tumeondoka. Sasa nikawa nimeondoka nyumbani kama saa 8 usiku. Kushtuka hamuoni mama. Akakimbia akatoka nje. Mama, niombee, niombee. Niwekee mkono nini? Nimeota kuna mtu amekuja kunichukua. Hakuna cha kuota, hofu tu kwa sababu mama anaondoka, anayekuaga anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaona mama anaomba. Kijana wangu anakuambia natembea Kapika huko atakuja tu. Halafu na ile tabia akiondoka nayo, akifika kwa mke wake atamwambia mke wake, omba, mamangu anaombaga. Atamwambia omba, mamangu anaombaga. Tabia, tabia, tabia tulizonazo wazazi zinaathiri sana maisha ya watoto. Angalia wanawake wanaopenda sana kujipodoa. Akikaa kwenye dressing table, katoto kako hapo kanaangalia, usije ukalia kesho ukirudi unakuta poda mtoto kapaka mwili mzima. Haleluya! Unakuta kapaka poda. Kuna mtoto mwingine alichukua lipustiki, alikuwa anajizungusha hivi. Maana mama si anapaka hivi hapa, yeye alikuwa anazungusha. Alimaliza lipustiki yote, mamake nimenunua bei, akasema sio swala la kununua, tabia ulionayo ndio mtoto anayoiiga. Kwa hiyo katoto kanajifunza mapema kupaka lipustiki, kupaka wanja. Lakini ziko tabia zinazotokana na mazingira ulionayo, mazingira unayoishi, yaani unakoishi saa hii. Kuna tabia watu wa Mpwapwa mko nazo kulingana na nyie kuwepo Mpwapwa. Sema amina kwa Yesu. Kuna tabia watu wa Dar es Salaam tunazo kwa ajili ya sisi tu kuwepo kwenye mazingira ya mkoa wa Dar es Salaam. Tabia zinazotokana na mazingira. Dar es Salaam kuna mikao fulani hivi mwanamke sio issue. Waingereza wanakuambia is not an issue. Yaani kuna mikao fulani hivi mwanamke wa kidaa kawaida kabisa. Yaani ni kawaida. Alafu wewe kutoka Mpwapwa ukifika kule, siku hizi asante Mungu simu zimetusaidia. Zamani tulikuwa hatuna simu, hatuoni. Sasa ukitoka Mpwapwa ukifika Dar es Salaam unashangaa. Kwani huyu mtu vipi? Naenda kushangaa, mbona huyu mshamba? Tabia zinazotokana na mazingira. Yaani wakati wewe unamshangaa Dar es Salaam joto jamani, mnaelewa eh? Huwa tunavaa nguo za humu. Kampira tu kameshikilia hapa, huku juu kote wazi. Sasa wewe Mpwapwa umetoka huku unajifungaga kanga, unajitupia mtandio juu, unajisitiri vizuri. Ukifika ukimwona mwanamke kifua kiko wazi, unashtuka, lazima unashtuka. Wakati unashtuka unasema ni tabia mbaya, yeye anashtuka, huyu mshamba ametokea wapi? Tabia zinazotokana na mazingira. Anashtuka, huyu mshamba vipi? Bwana Yesu. Ziko tabia uko nazo kulingana na ule mtaa. Huku Mpwapwa iko mitaa. Sasa ile mitaa tunaishi inakuwaga na matabia fulani hivi. Na ndio maana watu waliokoka wakienda mahali, anaenda kwanza kusema na ardhi ya mahali anapokanyaga. Anaenda kuitamkia ile ardhi. Kwa sababu hiyo mamlaka tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Iringa nilitoa mfano wa watu wa bandari. Watu wanaofanya kazi bandarini lugha zao ni matusi tupu. Waliopona ni wachache sana. Sasa wewe umeokoka na unapelekwa bandarini. Lazima ufike pale uitamkie ardhi ya bandari ya kwamba mtakatifu wa Mungu nimeingia. Kama Kristo aishivyo, mazingira ya bandari hayataathiri maisha yangu ya kiroho. Unatamkia ardhi inasikia. Ziko tabia zinazaliwa na mahali unakoolewa au unakooa. Mahali unakoolewa au unakooa. Wanakuwaga na tabia fulani hivi. Baba, usipokuwa makini unavutwa na ile tabia. Na si mnajua wanawake sisi ni sumaku. Samsoni alitoa siri ya Mungu kupitia mwanamke. Kwa hiyo baba, usipokuwa makini utajikuta umeingia kwenye huo ukoo, ile tabia uliyokuwa nayo Mwambie Mungu akupe mke mwema. Aish, mwanamke ana nguvu. Iko power ya ajabu iko ndani ya mwanamke. Akinuia kitu kukifanya, hakuna atakayeweza kumshinda. Ndio maana wanasema wanawake ni fahari kuitwa wanawake, kwa sababu kuna vitu tunaweza kubadilisha kwenye ulimwengu ambavyo mwanaume hataweza kubadilisha, kwa sababu hiyo nguvu Mungu ameiweka ndani ya mtu anaitwa mwanamke. Nasikia vizuri kweli kuvaa sketi na gauni. Nasikia vizuri kuitwa mwanamke. Sasa vijana wetu wa kiume, msipokuwa macho kwenye masuala ya kuoa, nawapa pole. Kuna tabia ambazo utanyonya kutokana na mke wako. Umeoa mwanamke mchoyo, mwanamke mchoyo, mwanamke mchoyo, nasema mwanamke mchoyo, mwanamke mchoyo ambaye yuko tayari kuweka chakula pilipili kali ili wengine wasile. Mwanamke mchoyo. Alafu ndio mke umeoa huyo. Wageni wakija anasema chakula hakuna, anaficha vitu ndani. Ndio mke wako huyo. Naongea na kijana ambaye hujaoa. Chukua hiyo point. Unafikiri utaponea wapi? Unafikiri utaponea wapi? Haleluya. Umetoka kwenu na mkono wa kutoa. Mama yako alikufundisha namna ya kuwapa watu vitu. Mama yako alikufundisha ukarimu, kijana wa kiume. Unaingia ndani, mwanamke anakwambia sasa hutoi. Haijalishi mama yako au sio mama yako. Hapo mama yako amekuja hapo. Anakwambia chochote unachotaka kumpa mama yako lazima kipitie kwa wewe. Nani? Wewe nani? Naongea wewe nani? Hivi bila huyo mama ungempata huyo baba? Mwache huyo baba mhudumie mama yake, unapungukiwa nini? Unapungukiwa kitu gani? Kuna mtu mmoja aliwahi kuolewa. Tunasemaga mama wakwe mara nyingi ni wakorofi sijui nini. Aliolewa na mama mkwe mkorofi. Mama mkwe alibadilisha gia, alikutana na mwanamke kigongo aliyelibeba jina la Kristo, mwenye tabia njema. Maana unaweza ukabeba tabia za Kristo na una tabia mbaya. Mwanamke aliyelibeba jina la Kristo mwenye tabia njema analalamika kila siku anataka kunywa soda. Linachukuliwa kreti linawekwa ndani. Yaani wewe kunywaga. Kreti likibaki nusu, yule mama anaenda ananunua jingine. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukimpikia chakula, ukimpakulia, ukimpelekea, mimi ndio wa kunipimia chakula mimi. Mtoto wangu anatafutaga hela, yeye ananipimia mimi chakula kwenye kibakuli. Beba hotpot la maana, peleka chakula pale, ale avimbiwe mpaka ashibe yeye mwenyewe. Haleluya! Uchoyo wa nini? Pika chakula, pika. Amepika kuku, kanihesabia vipande viwili, chinja kuku mzima, weka kwenye hotpot, peleka. Haleluya! Yesu oye! Yesu oye! Usiwe mchoyo, Tabia ya uchoyo ambayo hakuwa nayo. Hizo ni tabia zinazotokana na mazingira. Tabia hukuwa nayo ya uchoyo, ulikuwa ni mtoaji, lakini umekuwa ni mchoyo kwa sababu ni tabia ambayo umemkuta mke wako anayo na imekuteka. Nataka Roho Mtakatifu ndani ya hizi siku 4, na tumeomba ya kwamba tunatamani watu wa Mpwapwa kubadilishwa na Roho Mtakatifu. Hatutatembea kwenye zile tabia tulizokuwa nazo, tutatembea katika tabia za Kristo ambazo alikusudia tuwe nazo maisha yetu yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Tabia. Kesho nitaanza kusema kipengele kimoja baada ya kingine. Yaani kupona lazima tupone, kuchomoka lazima tuchomoke. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kanisa halikui, tabia wachungaji, tabia za washarika, tabia. Makanisa mengine eti yanatambulikana tu ya kwamba yani wewe ukitaka ndoa yako ivunjike nenda lile kanisa. Oh my God. Eti wewe ukitaka tu kuona ndoa yako inapata shida, ingia kwenye lile kanisa. Mbona tulipanda mzabibu mwema? Ni wapi tulipoangukia? Roho Mtakatifu yuko kutubadilisha ndani ya siku 4. Naomba tusimame.